Serikali inanuia kurejesha ardhi ya ekari milioni 10.6 ya misitu iliyoharibiwa kufikia mwaka wa 2032. Akizungumza wakati wa kuzindua ripoti ya mwaka wa 2024 kuhusu hali ya misitu nchini, Waziri wa Mazingira na Misitu Aden Duale amesema kuwa mpango huo unawiana na azma ya serikali ya kuhakikisha kuwa utando wa misitu unaimarishwa kutoka asilimia 12 hadi asilimia 30. Zaidi ya maafisa 3,300 wa kulinda misitu wataajiriwa.
The 150,000 hectares of our commercial forest can only be sold and is provided for and is an asset available to Kenyan businesses in the timber industry. But it can never be sold. KFS cannot sold those commercial assets, public assets, outside the law. Public procurement and asset disposal law must be followed.